Wewe! Hapana, vuja hii kitu kutoka wewe. Wewe, angalia mwingine ameiba taji.
Inaitwa Ruiru. Sasa ma indo cia mbana ituko hiyo ndoke aduthi ciuma. Aduthi ciuma ndo hiyo he.
Lakini matikaikie na gũkũ.
By the way. Marara igũrũ.
Wapi nduru ya Mheshimiwa Wayo Kila wapi?
Tunasema 10 Mheshimiwa Marwa tunasema 3 bila Mahali pale nafanyia kazi, tunafanya kazi na ule ndugu yangu anaitwa Senator Eddie, ule kijana mdogo yule.
10 bila break. 3 bila break.
Pia naye tunasema 10 bila Na serikali yetu ya Kenya Kwanza, Mheshimiwa Deputy Rais ameongea, sitazidia hapo.
10 bila break. Na Ochilo yako
Nataka kuwapatia pia mchango wangu ule wa broker wa chai wa shilingi 100,000 kusaidia kina mama.
100,000. Wacha nione salamu ya hey, leo ni leo jameni, msema kesho ni muongo.
Asante sana.
Sio mheshimiwa ako na marafiki wengi, ako na marafiki wengi. Si Rais Ruto ni rafiki yake? Si Deputy President ni rafiki yake? Si ni rafiki ya Governor Ochilo Ayacko? Si ni rafiki ya senator na wabunge zaidi ya 50 ambao wamekuwa hapa? Si namna hiyo? Kwanza speaker angekuwa hapa, hata bunge, kikao ya bunge ingefanyiwa hapa leo, kwa sababu quorum ya bunge ni 50 MPs na wamekuwa hapa. Umeona mpaka senators, mpaka kiongozi wa wengi katika bunge ya Senate. Mheshimiwa, salute. We will support you. Hiyo mambo yote umesema tuharakishe, kwa niaba ya watu tutaisukuma. I will support you. You can count on my support. You can count on the support of President William Ruto. Jambo la mwisho ndio tufunge mkutano. Kuna mambo yamezungumziwa hapa na I just want to firm up hii mambo ya national security, national stability. Kuna viongozi ambao walishindwa na kazi na wakati huu wanautumia kuchochea wananchi kuharibu udhabiti wa taifa. Tumesema kwa njia ya ufupi, sisi ambao tuko serikalini Tuko ofisini kwa muda, na huyu muda ni muda ambao umefahamika kikatiba. Kila baada ya miaka 5 kutakuwa na mchaguzi wa kuchagua viongozi wengine. Mwenye amekuwa ofisini anajitetea, mwenye hajakuwa ofisini pia anajitetea. Hakuna njia ya mkato ya mtu kuwa kiongozi isipokuwa kupitia uchaguzi. Hakuna shortcut. Ule mtu anaongea mambo ya shortcut ya kufika ofisini, huyo anataka kuvuruga amani ya nchi na kutuleta katika vita na kuendelea katika mwelekeo ambao nchi zingine zimeelekea zikaharibika. Rais Ruto na sisi zote ambao tuko katika serikali tuko na jukumu ya kulinda udhabiti na usalama wa taifa, kuhakikisha wananchi na mali yao wako salama na wale watu ambao wanavunja sheria wanachukuliwa hatua. Tumesema ya kwamba mwenye anatafuta uongozi ni haki yake, lakini kwa njia ya amani, sio njia ya vita. Tumesema vile vile mwenye anatafuta uongozi sio saa hii, hakuna uchaguzi saa hii, uchaguzi ni 2027. Tumesema tuko tayari kumenyana na wenzetu, kila mtu atoe rekodi yake. Na mambo ya 2027 iko na taasisi tatu ambazo zitaamua. Ya kwanza ni wananchi wa Kenya kupitia kura yao. Ya pili ni tume ya uchaguzi na mipaka ambayo itatangaza washindi, na ya tatu ni mahakama, ili kama kuna matatizo yoyote na watu ambao hawakubali matokeo, mahakama iamue. Tukimalizana na mahakama hiyo, mambo ya uchaguzi imekwisha. Wale watu ambao watakosa wangojee uchaguzi mwingine. That is our democracy. Kwa hivyo, I want to make it very clear, we must respect the constitution, we must make our country safe. We are not afraid of a political contest, but we must wait. When the time comes for election, that is the time to contest for power through the ballot. And there are three institutions who will determine who becomes the next leader of our country. One, the people of Kenya. Two, IEBC as a neutral arbiter. And three, if there are any disputes, the judiciary. People seeking shortcuts will be in for a rude shock, because we cannot sit back and allow Kenya to descend into anarchy because of power-hungry politicians who want shortcuts to power. It is not going to be possible. And those who are attacking the IEBC are wasting their time. The IEBC is an arbiter, is a referee. And if you dispute the referee's decision, you go to court. Therefore, as we are ready and we don't ask for any favor from the IEBC, we are ready for the election when the time comes. For now, we want to build Kenya and account for our time in office. Taka sasa tusimame kwa wimbo wa taifa. Alafu hiyo mambo ingine huyu Kitayama atatangaza hiyo mambo ingine, national security, national stability. Kuna viongozi ambao walishindwa na kazi na wakati huu wanautumia kuchochea wananchi kuharibu udhabiti wa taifa. Tumesema kwa njia ya ufupi, sisi ambao tuko serikalini, tuko ofisini kwa muda, na huyu muda ni muda ambao umefahamika kikatiba. Kila baada ya miaka 5 kutakuwa na mchaguzi wa kuchagua viongozi wengine. Mwenye amekuwa ofisini anajitetea, mwenye hajakuwa ofisini pia anajitetea. Hakuna njia ya mkato ya mtu kuwa kiongozi isipokuwa kupitia uchaguzi. Hakuna shortcut. Ule mtu anaongea mambo ya shortcut ya kufika ofisini, huyo anataka kuvuruga amani ya nchi na kutuleta katika vita na kuendelea katika mwelekeo ambao nchi zingine zimeelekea zikaharibika. Rais Ruto na sisi zote ambao tuko katika serikali tuko na jukumu ya kulinda udhabiti na usalama wa taifa, kuhakikisha wananchi na mali yao Wako salama, na wale watu ambao wanavunja sheria wanachukuliwa hatua. Tumesema ya kwamba mwenye anatafuta uongozi ni haki yake, lakini kwa njia ya amani, sio njia ya vita. Tumesema vile vile mwenye anatafuta uongozi sio saa hii, hakuna uchaguzi saa hii, uchaguzi ni 2027. Tumesema tuko tayari kumenyana na wenzetu, kila mtu atoe rekodi yake. Na mambo ya 2027 iko na taasisi tatu ambazo zitaamua. Ya kwanza ni wananchi wa Kenya kupitia kura yao. Ya pili ni tume.